Walinzi watatu wa shule ya wavulana ya Kivaywa eneo bunge la Lugari kaunti ya Kakamega wameuawa kinyama huku mwenzao mmoja akinusurika kifo baada ya genge la majambazi kuvamia shule hiyo usiku wa kuamkia leo. Martin Munene anatuarifu zaidi.
Ni uhalifu ulioacha hasara na maafa katika shule ya upili ya Kivaywa pale genge la wahalifu lilipovamia shule hii na kutekeleza wizi wa mabavu. Wezi hao walifanikiwa kuiba tarakilishi miongoni mwa vifaa vingine na kuwaua walinzi hao watatu na kujeruhi mwingine ambaye sasa amelazwa katika hospitali ya rufaa ya Webuye. Walioshuhudia wanasema kuwa marehemu walikuwa na majeraha mabaya mwilini, miili yao ikipatikana ikiwa imetapakaa sehemu tofauti shuleni humo. Kulingana na Musa Wanyama ambaye ni baba ya mmoja ya mlinzi aliyeuawa, mwanawe alikuwa anakabiliwa na kesi nyingine mahakamani.
Ni huzuni kubwa sana, nimesikitika sana. Baada ya runinga kupotea walishikwa wakapelekwa huko Matete, alafu tukaenda huko, wakasema msipotoa pesa ya bond hawezi kuenda nyumbani. Tukatoa.
Wakazi wametaka haki itendeke, huku kamishna wa kaunti ya Kakamega Paul Ndola na akiwataka wanafunzi na wazazi kuwa na utulivu hata baada ya janga hili.
Mufanye utafiti, sisi kama wakaaji tupate kujua kifo kimetoka wapi na ni kwa nini.
Hiyo ni kweli.
Maana ni uchungu, wale ambao wamefariki ni watoto wetu.
Tunaomba serikali wakuja hapa hivi wafanye utafiti.
Martin Munene, Runinga ya Citizen.